Okay, mambo vipi mtazamaji Galaxi Media? I think utakuwa uko poa, si ndio eh? Siku ya jana bwana tuliona Mavokali ameposti posti baada ya mwaka mmoja bila kuposti. Sijui utakuwa umenielewa. Yaani inamaanisha ukurasa wake wa Instagram ulikaa zaidi ya mwaka mmoja hajaposti kitu chochote. Tukasikia taarifa kwamba anaumwa, kuna vitu vikawa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu yake yeye, kuna watu wakasema anatakiwa apate msaada. But jana akaposti posti moja ambayo ilikuwa ina ujumbe fulani hivi ambao alikuwa ameandika, Mwenyezi Mungu, chukua uhai wangu pale ambapo utakuwa umeniridhia. Sina nguvu ya kumtimizia kila agizo lako, nipokee tu na madhaifu yangu siku hiyo. Naona mpaka aibu kuja na rundo la dhambi siku hiyo, lakini sina jinsi, ni siri kwa rehema zako. Nisamehe kwa kila dhambi nifanyayo kwa siri, na bado ukanistiri Mavokali mimi. Naomba siku yangu ikifika nifanyie wepesi na unipunguzie maumivu ya umauti ya Rabi. Ni hivyo tu. Akaweka emoji ya shukrani. Watu walimDM sana, alizishare hizo DM kupitia Insta story yake. Kuna mmoja kati ya watu ambao walimDM ni mastaa, kuna D-Voice na mastaa wengine wengi ambao walimDM kumwambia, kumshauri usikate tamaa, mashabiki, watu waliongea vitu vingi sana juu yake. But siku ya leo ameachia nyimbo bwana, kama masaa mangapi mawili yaliyopita hivi ameachia ngoma, lakini pale ambayo amemshirikisha Jay Melody, ambayo inaitwa Obimo, lakini pale kwenye Insta story, kwenye Instagram yake, Insta feed yake ameachia nyimbo hiyo, lakini na kuandika ujumbe ambao umetia utata kidogo na kusema kwamba inasemekana kwamba hapa duniani ndani ya haya maisha tunayoishi kuna hatua kuu tatu katika maisha. Moja, kutamani kupata vitu au kitu. Mbili, kukusanya vitu, na tatu, kupunguza vitu. Siku moja nitakuja kueleza ni hatua ipi ilikuwa ngumu zaidi kupitia katika maisha yangu. Ewe shabiki yangu, karibu sana, uambatane nami kwenye safari yangu. Akaandika me featuring Jay Melody, Obimo is out now, link on my bio. So kaachia ngoma, lakini pale kuna ujumbe tata, ina maana kuna kitu ambacho anatamani kuja kuambia mashabiki. Kwa hiyo ni watu kufuatilia peji yake na kujua ni kitu gani. Tunafahamu ni mtu ambaye alikuwa amekaa sintofahamu kwa mashabiki na wadau wa burudani kwa muda mrefu, baada ya kukaa kimya, lakini na situation alizokuwa akizipitia. By the way, mimi naitwa Jojo TZ, hii ni Galaxi Media, hii ni Galaxi Media, tukutane baadaye.